Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari wakati kama huu, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana wenye mafanikio, vijana wenye tija. Mimi naitwa Jagi Boy, Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo tuko maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam na tumekutana na mjomba anaitwa Mrisho Mpoto. Wengi tunamfahamu kama msanii, mwana sanaa, lakini pia huyu ni mjasiriamali, mkulima na mambo mengi kadha wa kadha anayafanya. Tutakuja kujua mengi kutoka kwa mjomba ili kuweza kujifunza katika yale ambayo unaweza ukayachukua kutoka kwake, kutoka kwenye sanaa mpaka kwenye ukulima. Twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mjomba, habari ya siku nyingi na karibu sana kwenye Jagina.
Asante. Waswahili wanasema kwema, na unapopata fursa ama bahati ya kuwepo kwenye Jagina basi wewe ni mtu
Sasa kuna msemo wako mmoja na upenda unasema ni bora uchafu wa kwenye mguu kuliko uchafu wa kwenye.
wa kichwani.
Sawa sawa. Hii ndio sababu inayomfanya mjomba asivae viatu. Sawa.
Ziko hii na nyingi pia.
Sawa sawa.
Naam,
Mjomba, tunakufahamu kama msanii, lakini pia mjomba saizi ameingia kwenye masuala ya ukulima.
ndio ndio ndio.
Tunataka tujifunze kupitia Jagina. Before tujaja kwenye ukulima, tuanze kumfahamu mjomba, historia yake. Alitokea wapi kwenye masuala ya sanaa, ilikuweje mpaka anafika kwenye ukulima hivi?
Sawa. Mimi naitwa Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto ni mwenyeji wa Ruvuma. Mimi ni Mngoni. Ni mtoto ambaye ametokea kwa chief. Babangu mimi alikuwa kama chief, Chief Mpoto, ambaye babangu alikuwa na wake 12, na mama yangu akiwa ndio mke wa 12.
Sawa.
Baba yangu kwa wake zake wote alikuwa na watoto 36, na mimi nikiwa ndio mtoto wa 36, na mimi ndio mtoto wa mwisho kwa mama, mtoto wa mwisho kwa ukoo. Lakini mimi ni msanii wa kughani au kutohoa mashairi ambaye nimefanya kazi hii kwa muda mrefu sana, ile kabisa by professional kuanza kulipwa angalau kidogo, naweza nikasema tulianzia mwaka 94, lakini mimi ni uzao wa program moja ya chuo kikuu ilikuwa inaitwa Sanaa kwa Watoto. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na matamasha ya sanaa kwa watoto yalikuwa yanafanyika chuo kikuu, shule za mbalimbali zilikuwa zinakutana pale kwa ajili ya sanaa. Lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam wakaanzisha program maalum ambayo ilikuwa inawahusisha watoto kutoka nje ya chuo, walimu wa chuo na wanafunzi pamoja na mataifa mengine.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ni uzao baada ya ile program kwisha, kwa hiyo nikawa nimechukuliwa, nikawa nimebakishwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nimeishi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka mingi zaidi ya 10, na nikawa nimeingia kwenye kikundi walimu wa chuo kikuu ambapo Mgunga Mwamnyenyelwa na Mona Mwakalinga wakati huo wakiwa wanafunzi walianzisha kikundi kinaitwa Parapanda Arts, Parapanda Theater kama mnakumbuka.
Parapanda. Yeah.
Na mimi nimefurahi sana kwa hapa ITV, mimi ndio mtoto wa kwanza, ndio bachi ya kwanza ya watoto. Wakati ITV wanaanzisha kipindi cha watoto cha kwanza day one, mimi ndio mtoto wa kwanza.
Ndio kuja kushiriki kwenye kile kipindi.
Yaani wakati wanaanzisha wakatufuata shule ya msingi, mimi nimesoma shule ya msingi Boma.
Ndio.
Wakasema tuna kipindi chetu cha ngoma zetu, kilikuwa kinaitwa, nimesahau kidogo, ngoma au watoto wetu, lakini cha kwanza, yani cha kwanza ni cha uzao wetu miaka hiyo.
Watoto wetu. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo yani mimi leo naposimama hapa na kaa hapa kwenye Jagina kama shuhuda, kama mtu ambaye nimewekwa katika waliofanikiwa, basi pia nitumie nafasi hii kuwashukuru Jagina pamoja na ITV.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kama nilivyokuambia, Parapanda baadaye tukaanza kupata hizo exposure, tukaanza kuingia, tukaenda kwenye mataifa mbalimbali. Mimi kabisa ni mtu ambaye nafanya storytelling, ni narrator, ni storyteller. Kwa hiyo mimi nafanya sana sana, nimejikita mziki wa ushairi ambao umehusisha na mziki. Kwa hiyo mimi niliamua kuyachukua mashairi na kuyawekea midundo ili kupata kitu kinaitwa wimbo. Kama unakumbuka ndo muhasisi wa hii style ya mjomba ya mashairi.
Sawa sawa.
Labda kwa ufupi tu mpaka hapo.
Sawa sawa. Sawa, mjomba, tunataka tufahamu labda kabla hujaingia kwenye hii sanaa ya kufanya mashairi, kitu gani kingine ulikuwa unafanya? Yaani mjomba alitoka tu alivyotoka shuleni akaingia kwenye mashairi au?
Mimi nilikuwa kuli. Mimi nilikuwa mbeba mizigo katika bandari ya Ami Kigoma. Nimefanya kazi bandarini pale kama miaka 3 kama mbeba mizigo wa kahawa. Tulikuwa tunashusha kwenye meli kuweka kwenye mabehewa au kwenye mabehewa kuweka kwenye meli kwa muda mrefu sana.
Kwenye meli.
Lakini muda wangu wa ziada, au kwa sababu kazi za ukuli wengi wanaofahamu waliofanya kazi Kigoma au katika bandari mbalimbali, kazi za ukuli ni kwamba leo unaweza ukaja, kesho ukakosa na unajikuta unatoka mbali. Kwa hiyo nilikuwa na utamaduni wale wanaobeba Baki mchana, wakati wa chakula cha mchana, mimi nilikuwa nawasimulia hadithi. Kwa hiyo walikuwa wananilipa shilingi 100 100, wanachanga kama 1200 na wasimulia hadithi. Mimi nilikuwa nimeanza kwa kukariri vitabu vya kina Wilgamba. Vitabu vya hadithi nyingi mbalimbali ndio nilikuwa nimeanza. Kwa hiyo nasimulia vitabu, wanasikia raha, kwa hiyo nasimulia page labda 10, 15. Kesho nakuja naendelea kuanzia 16, 17 mpaka tunamaliza page. Kwa hiyo nikikosa kazi bandarini siku hiyo sikuchukuliwa, na kuwa msimulizi na inapatikana hiyo 1200, 3000 kwa namna hiyo.
Msimulizi. Na hela inapatikana.
Mimi sikufanya vitu vingi sana kabla ya kwenye sanaa, kwa sababu kama navyosema mimi nilichukuliwa nikiwa mdogo sana na chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo nimelelewa katika mazingira ya sanaa miaka yangu yote. Na muda mwingi mimi nilikuwa naishi Ulaya.
Sawa sawa.
Nilikuwa nakwenda Ulaya kwa sababu yale majaribio yalikuwa yanafanyika kwenye vyuo vikuu duniani. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi Hanover University, nimefanya kazi Stirling Uingereza, nimefanya New York University, nimefanya Poland, nimefanya Gothenburg Theatre, nimefanya Marketing Theatre South Africa, nimefanya Canada, mji mmoja Canada nilikuwa hapo kule.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mataifa mbalimbali kwenye vyuo vikuu nilikuwa nakwenda kwenye upande, na nimefanya Shakespeare.
Ndio.
Mimi ndo nimekuwa main character wa Shakespeare, kitabu cha Shakespeare cha Merry Wife of Windsor. Watu ambao wakifahamu Mary wanawake waheri wa Windsor kwenye Olympic. Na pia nimefanya King Lear cha Shakespeare kama mhusika mkuu, na mimi ndo nimepata tuzo ya The Guardian ya Uingereza kama the best actor wa character ya Falstaff.
Yeah. Okay. Kwa hiyo huko kote mjomba ulikopita maana yake ulikuwa unafanya kazi hii hii ya sanaa.
Asilimia 98.88 mimi nimefanya art.
Sawa sawa.
Mimi nimefanya African art. Mimi nimejipambanua kama mtu ambaye nafanya African theater, African art. Kwa hiyo ndio maana hata jinsi ambavyo nimejipambanua katika jamii kama ni artist wa Kiafrika, wa Kitanzania, wa lugha ya Kiswahili. Mimi ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Mimi ni shabiki mkubwa wa vitabu vya Kiswahili, kina Shaaban Robert, kina Ndanenga, kina nani. Kwa hiyo maisha yangu sikufanya vitu vingi sana ukiacha yale maisha ya kawaida. Nimefanya sana sanaa asilimia kubwa, na huko baadaye ndo huyu Mpoto ambaye tunamuona.
Sawa.
Yes.
Tukiangalia kwenye safari yako ya sanaa toka unaanza mpaka hapo ulipofikia Mpoto tunamjua sasa dunia nzima, pengine wanamzungumzia Mpoto, yule msanii ambaye anatembea pekua na vitu kama hivyo hapo. Safari ilianzaje anzaje? Parapanda Art ilikuweje? Maana nakumbuka ulikuwa na kina Irene Sanga kama sikosei.
Kina Irene Sanga ndio.
Ilikuweje kweje kipindi kile, na pengine ilikuchukua muda gani kuanza kutafuta ile platform ya kutoka kuonekana?
Mimi nimejaribu kufanya tafiti ndogo ambayo sio rasmi, ukiacha vitabu vingi vya waandishi walivyoandika, nimejaribu kuangalia wazee wetu kwamba unajua kuna kitu kinaitwa kutoka.
Yeah.
Unapotaka kutoka lazima utafute utambulisho wako, identity, watu wakutambue kama nani.
Sure. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichagua vitu vichache, nilichagua lugha, nikasema mimi nitashughulika na lugha ya Kiswahili, lakini nikasema nitashughulika na African dress, nitakuwa navaa Kiafrika, lakini nikasema kitu kingine ambacho ni unique nitakitafuta mimi ni kutembea bila viatu.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini nikajaribu kuangalia faida na hasara za kutembea bila viatu.
Ndio.
Faida nikaziona ni kubwa kuliko hasara.
Kuliko hasara.
Kwa hiyo nikasema labda mimi kutembea bila viatu inaweza ikawa ndio identity yangu, ya kwamba nimeangalia wazee wetu miaka ya nyuma walikuwa wanatembea wanaenda mashambani bila viatu, lakini wako healthy, wana afya, wana uwezo wa kuzaa watoto wengi, wanaweza kukaa kuishi miaka mingi.
Ndio.
Nikafuatilia nikagundua ni kwa sababu ya connection kati yake na nature. Kwa hiyo ukikanyaga chini manake unajiconnect na nature, unamwambia kwamba tuko pamoja, niko na wewe, nahitaji kusurvive. Kwa hiyo tiba nyingi za magonjwa mengi, vitu vingi zinapitia kwenye ardhi kuingia kwenye mwili wangu. Kwa hiyo ukiangalia, thanks God, kwa miaka mingi sikuwahi kuugua. Nasema Mungu asante, sina maana mimi kwamba sitaugua, lakini sikuwahi kuugua maradhi yale ya karaha, yale maradhi ambayo yanaweza kuleta shida.
Ndio.
Lakini kikubwa ni kwamba mimi najiconnect na nature. Kwa hiyo vitu vingi vinajitibu automatically.
Sawa.
Kwa hiyo kutembea chini ni kwanza identity, lakini pia tiba, lakini kingine maana yake ni kuonyesha mimi niko sambamba na nature. Hata nature yenyewe inajua kabisa kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni ndugu yetu, tuko naye, tunahitaji kumprotect.
Sure. Sawa. Okay.
Yes.
Safari ya Parapanda Art ilikuweje pale?
Parapanda ilikuwa sawa kwa sababu Parapanda ni kama chuo, ni kama taasisi ambayo ilikuwa inawalea watu, wakikua inawaachia.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukua, nilipoomba ruksa, ridhaa yao, nikamwambia mimi nahisi nimekuwa, nahitaji kujitegemea. Wakanibariki, wakaniambia nenda, ukiona umekwama just come back.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda, wakanipa bless zote na Wakaniongoza pale ambapo nilikuwa nakwama na kwenda wananitight na kwenda mpaka nikasimama nikaanzisha taasisi yangu mwenyewe inaitwa Mpoto Theatre Gala Limited.
Yeah.
Ni taasisi ya sanaa, inafanya sanaa za maonyesho na inafanya mambo matangazo, inafanya mambo mengi, ndio inashughulika na masuala ya kilimo na vitu kama hivyo, lakini ni taasisi ya kwangu mwenyewe na ina staff.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu mimi ya changamoto za kielimu, kwa hiyo nikaona bora mimi ni ajili wataalamu. Kwa hiyo mimi na staff ambao wako permanent kabisa ambao wanalipwa mishahara 7, lakini wale ambao ninafanya nao kwa mikataba zaidi ya 24.
Ndio.
Kwa hiyo silaha kubwa ambayo nimeitumia pale ni kwa sababu mimi sikupitia katika mfumo sahihi wa elimu, ina maana sikusoma. Kwa hiyo nikasema lazima niajiri wasomi. Kwa hiyo mimi taasisi yangu ukiangalia management level wote ni wasomi, wote ni graduate level.
Sawa sawa.
Lengo langu ni kutaka kwamba vitu vyangu niviendeshe international, niviendeshe professional, niendeshe kisasa ili nisije nikayumba, kwa sababu wasanii wengi wanakuja na kupotea, wanakuja na kupotea kwa sababu wanakosa management.
Ndio. Sawa sawa.
Wao ndio waandishi, wao ndio manager, wao ndio costume designer, wao ndio kila kitu. You can't survive, you can't go anywhere.
Sawa sawa.
Lakini ukigawa majukumu kwa watu ambao wamesomea, mtu wa financial wakasimamia swala lake la fedha, watu wa administration wakasimamia swala lao la kiutawala, mameneja wakafanya management na vitu vingine, kila mtu akafanya part yake, vitu vinaenda. Teamwork, na ndio mfumo wa kidunia. Ndio maana toka miaka hiyo nimeanzisha kampuni yangu 2010, Mpoto yule yule leo amekuwa hapa amesimama kaja jina kama celebrity, kama mtu ambaye anatakiwa kuinspire vijana wengine ili waone kwamba life inawezekana.
Ndio.
Lakini nataka sana watu waweze kutafsiri neno utajiri na mafanikio.
Ndio.
Kuna vitu viwili kati ya mtu aliyefanikiwa na mtu aliyekuwa tajiri.
Kweli.
Kwa hiyo katika mazungumzo yetu, kwa sababu jina najua ni cha watu wote na kwa ajili ya kuinspire watu,
Sio mbaya kama ukiamua tu kuongea wakati tofauti kati ya utajiri na kufanikiwa.
utajiri ni mali. Utajiri ni vitu vinavyoshikika. Utajiri unaweza ukaja na ukaondoka.
Ni kweli.
Utajiri sio kitu cha kujivunia. Utajiri ni ikitokea gharika, ikitokea jambo lolote, utajiri unaweza ukaondoka. Lakini mafanikio ndio kitu ambacho tunatakiwa tukihubiri sana.
Ndio.
Vijana au watu wengi watafute mafanikio kuliko ni kuwa tajiri. Mtu aliyefanikiwa ana thamani kubwa kuliko ni aliyekuwa tajiri, kwa sababu tajiri ana mali na vitu, aliyefanikiwa ana utu, heshima na vitu vingine, hizo mali na nini vinakuwepo.
Sawa. Ndio.
Mimi nasema ni mtu ambaye nimefanikiwa kwa sababu ya kujitambua. Na mafanikio makubwa sana ambayo mimi ningeshauri watu ni kujitambua.
Sawa sawa.
Wewe ni nani? Nani sio wewe? Uko hapa kwa ajili gani? Unataka kuacha nini?
Sawa sawa.
Hivyo ndo vitu ambavyo mimi kwangu ndo naweza nikasema, nikiambiwa Mpoto shuhudia, toa ushuhuda, nataka niwaambie watu kuhusiana na swala zima la kujitambua.
Sawa.
Huo ndio utajiri na hayo ndio mafanikio makubwa.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand, hii ni Jagina. Leo niko na mjomba Mrisho Mpoto. Tunasikiliza vitu vingi sana, tunajifunza mambo mengi sana. Kuna kitu kikubwa sana nimejifunza kutoka kwake, tofauti kati ya utajiri na mafanikio. Tunafahamu ya kwamba mjomba baadaye alitoka pale Parapanda akaweza kuanzisha kampuni yake inadili na masuala ya sanaa na vitu vingi vingi ambavyo mwenyewe ameweza kuzungumzia, pamoja na kuajiri wasomi ambao wanaweza kaisimamia hiyo kampuni. Nirudi kwake mjomba, labda wakati unaanzisha kampuni kutoka Parapanda ilikuwa rahisi, na unasema umechukua wasomi kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu ya elimu yako. Labda hapo sasa uchanganuzi, unadhani elimu yako ilishindwaje kuweza kusimamia pale, na si mbaya kama ukatuambia labda ni elimu ipi ambayo ulikuwa umeipata?
Unapozungumzia elimu, elimu ni neno pana.
Yeah.
Elimu ni nini? Elimu ni mkusanyiko wa mawazo ya watu fulani wengi kumpatia mtu mmoja.
Ndio.
Sasa hiyo ni elimu. Hiyo ndio maana nikazungumzia kuna tofauti kati ya utajiri na umaskini na mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama dunia imesema kwamba huu mkusanyiko wa mawazo ya watu fulani wengi tuyarasmishe.
Sawa sawa.
Ndio maana ikaitwa formal education.
Elimu. Ah, okay, formal education, yeah.
Ambao ndio tunaanza darasa la kwanza mpaka la saba, tunaanza nursery mpaka tunamaliza primary, secondary, chuo kikuu pamoja hizo PhD.
Chuo,
Hiyo ni formal, lakini bado haiondoi dhana ya mawazo ya watu fulani wengi kumpatia mtu mwingine. Kwa hiyo aidha utayapata darasani kwenye mifumo au utayapata kwenye maisha.
ni kweli. Sure. Ndio.
Na kinachoweza kukufanya wewe usipate kwenye darasa, inawezekana ni sababu ziko nyingi: uchumi, mazingira, familia, mambo mengi, muda, magonjwa, mambo vitu vingi unaweza ukapata.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ni muhanga wa mmojawapo ambao sikupata katika huo mfumo maalum ambao tunasema formal education.
Sawa.
ambapo sikupitia kwenye hivyo vidato, lakini mimi ni mtu ambaye nimefundishwa na ulimwengu na nimefundishwa na dunia, kwa sababu mimi pua yangu ni kubwa, mdomo wangu mdogo, masikio yangu ni makubwa. Mimi nasikiliza zaidi, sizungumzi sana, lakini na sense kwamba na naona kwa jicho la tatu. Kwa hiyo any kind of information ambayo mimi naona itanisaidia, naona hii itaweza kunisaidia nikasogea mbele, nilikuwa naichukua na kuifanyia kazi.
Ndio. Yeah. Sawa.
Lakini taarifa nyingi zimewekwa kwenye vitabu. Kwa hiyo mimi muda wangu mwingi, kwa sababu ya kukosa ule mfumo sahihi, nilikuwa natumia kusoma taarifa kwenye vitabu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimesoma vitabu vingi. Kwa hiyo mimi nina taarifa za dunia za kutosha nyingi, mpaka nikasema aha, kwa hiyo hii ndio mfumo, sio?
Sasa.
Kwa hiyo mimi hapa ukinipima naweza nikakosa hizo certificate na naweza nikakosa hizo vyeti vya kusema kwamba huyu mtu ni this is level yake ya elimu ambayo mimi sina.
Yeah.
You get my point? Ukiniangalia mimi katika dunia, unaweza usikubali kwamba hiki anachokisema Mpoto ni kweli. Umeona? Mbona ana taarifa za kutosha? Watu wengi wanachanganya, wanafikiri kujua lugha ndio kuwa na elimu. Lugha ni njia ya mawasiliano tu.
Sasa.
Umeona?
Ndio.
Lugha ni njia ya mawasiliano tu. Mimi na wewe tunaweza kucommunicate kwa lugha ya Kichina, lugha ya Kiingereza, Kiswahili. Kwa hiyo kujua lugha unaweza ukaenda darasani ukajifunza lugha na ukajua jinsi ya kuwasiliana.
Yep.
Lakini kuwa na taarifa, kuwa na maarifa ni kitu kingine.
Sasa.
Umeona? Mimi nina taarifa na maarifa, lakini nimeyapata nje ya huo mfumo. Kwa hiyo hii naizungumza mara nyingi sana kwamba ukipata nafasi ya kusoma, soma sana.
Ndio. Sasa.
Ukipatiwa nafasi ya kusoma, soma sana. Hii naisisitiza sana kwa sababu misingi ya kufika kwenye mafanikio ni lazima uwe na taarifa, lazima uwe umesoma.
Ndio.
Kwa hiyo shule ni priority, ni kitu cha kwanza cha kuweka kipaumbele sana.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi ambao wamepatiwa taarifa, wamepatiwa nafasi ya kusoma, wako vyuoni, wako mashuleni, wako wapi, wasome sana, kwa sababu kila kitu kina wakati.
Sasa.
Kila kitu kina wakati.
Yeah.
Hiyo nafasi ambayo wanayo sasa hivi, ambayo mimi niliipoteza, nimeikosa, na ambayo naitamani leo kuipata, ambayo sitaweza kuipata sasa hivi, itabidi nitenge muda nifanye vitu na maisha yameshanichukua. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kusoma, soma sana, lakini kama hujapata nafasi ya kusoma usijute, kwa sababu sio mwisho wa maisha.
Sasa. Kweli?
Hakuna mahusiano kati ya mafanikio na utajiri na shule.
Hakuna uhusiano kati?
Utajiri na mafanikio na shule havihusiani.
Aha.
Kuna mistake kubwa inafanywa na wanataaluma.
Ndio.
Kuna mistake kubwa, wanawaaminisha kwamba ukiwa na degree, ukiwa na PhD, ukiwa professor utakuwa na hela. Wanaamini kwenye vidato ndio kuna fedha. That is not true. They're supposed to tell people the truth.
Kwamba
Wawaambie watu ukweli. Huu ni msingi wa kupata maarifa na taarifa ili ukatafute hela.
sasa ni
Si kwamba ukiwa navyo ndio utakuwa na hela. Lazima uwe navyo ukatafute hela.
sasa.
Kwa hiyo ile kasumba, ndio maana ukiona wanafunzi graduate wengi wa vyuo vikuu unawaona wanapita mtaani, akiwa anakaribia sasa ku graduate, utasikia mshahara wangu wa kwanza labda nikipata milioni 2, 500,000 nitaenda kupanga chumba, nikishapanga chumba cha 500,000 nitapanga pale kwa miezi 6, alafu 500,000 nitasave benki, 500,000 nitafanya shopping, nitanunua vitu ndani, nitajaza ndani, mshahara wangu wa kwanza. Wa mwezi wa pili nitaongeza ile 500,000 itakuwa milioni. Baada ya miezi 6 nitakuwa na gari yangu tayari, nyumba nisha naanza kufanya ujenzi, naanza kufanya. Kwa hiyo anaiona milioni 2 kwenye theory. Lakini akitoka pale akija mtaani vitu vina change, anachanganyikiwa. Ndio wale unakuta wanatembea na bahasha mkononi za kaki, wanatafuta kazi kwenye maofisi.
Ni kweli.
Anasema mwaka wa 3 sijawahi kuajiriwa kwa sababu hakuandaliwa. Mfumo wa kitaaluma haukumuandaa kwamba taaluma na elimu na taarifa ulizonazo sio fedha. Fedha lazima utoke ukazitafute kutokana na taarifa na maarifa uliopewa kutoka chuoni.
Sasa.
Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie mafanikio yoyote yatatokana ndani yako, yatatoka kwako, kwa sababu sauti ziko hizi tatu, ya kushoto, ya kulia na ya ndani ya moyo.
Sasa. Tatu. Kushoto, kulia na ndani ya moyo.
Kushoto inakuletea historia, inakuletea historia kwenye ukoo wenu, nani aliwahi kufanikiwa, Nani aliwahi kuwa na hela?
Ndio.
Nani aliwahi kuwa tajiri? Kwa hiyo kuanzia kilembo kining'ina, bibi babu yako mpaka baba yako mzazi, haujioni, mnajiona nyinyi wote ni ukoo wa maskini. Unasema sisi umaskini ni historia. Umaskini ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo unaacha kujitrigger mwenyewe ili uende, lakini upande wa kushoto unaletewa picha.
Sawa sawa.
Picha za watu waliofanikiwa. Mungu amweke pema marehemu Reginald Mengi ambaye mimi namtolea mfano kati ya watu ambao ni matajiri wamefanikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo unaletewa kina Mengi, unaletewa kina Bill Gates, unaletewa watu waliofanikiwa. Haujioni kwenye hiyo picha. Unasema mimi nitakuja kuwa kama Reginald Mengi, mimi nitakuja kama kuwa Bill Gates, mimi kama Ronaldo.
Mimi
Ukileta ile picha haujioni, unaona bwana, mimi ni msindikizaji, mimi siwezi kufanikiwa.
siwezi kufanikiwa. Kweli kabisa, kweli.
Lakini kuna sauti ndogo ya kwako mwenyewe inakwambia umekuja kwa sababu Mungu ana mapenzi na wewe.
Sawa sawa.
Do your task. Kuna kitu kinaitwa five finger. Stop, think, identify, fix, do your task.
Sawa sawa.
Hizi inabidi tuzielezee watu waweze kuelewa. Ukishaipata hiyo sauti yako tayari unakwenda kuachieve.
Sawa.
Tayari unashangaa Mungu anakufunga. Unasema mimi yani nilipoanza nilianza kuuza maandazi sijui nini na nini. Unaona Reginald Mengi anatuambia alianza sijui kutengeneza chaki sijui nini, alianza kuuza sijui, unaanza kuelewa.
Ah.
Hizo ni historia kwa sababu tayari aliamua kusikiliza sauti yake akaifuata. Kwa hiyo watu wengi waache picha na historia, wafate sauti zao.
Umezungumzia kuhusiana na five finger.
Five finger ni msingi wa kila unachokifanya hapa duniani. If you don't take five fingers you are lost. Sasa mimi ni mtu ambaye na take five fingers.
Yeah.
Five finger maana yake before to do any kind of task, stop.
Sawa sawa.
Iangalie hiyo taski, itazame kabla hujaigusa. Stop kabla hujataka kuifanya. Chochote kabla hujataka kufanya. Cha pili, think. Hiki kinachokifanya kina faida gani? Kina hasara gani? Kitaleta matokeo gani? Kina madhara gani? Nini kitatokea? Think about it.
Yeah.
Cha tatu wanasema identify. Angalia kina changamoto gani? Kabla sijakifanya kitaleta madhara gani?
Ndio.
Una identify, unaangalia chochote, unakiangalia kwa undani, nje ndani. Ya nne wanasema fix. Anza kutatua hizo changamoto kabla hujakifanya. Kumbuka hujaanza.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza kutatua changamoto, una fix, wanasema fix. Ukiona umefix sasa uko okay, umeshakikagua, umekihakiki, do your task.
Sawa sawa.
Fanya chochote.
Hapo tumezikamilisha five finger.
Tano, stop, think, identify, fix, do your task.
Sawa sawa. Sawa. Nafahamu mjomba alikuwa kwenye kikundi cha sanaa, lakini baadaye mjomba akaja akawa na kampuni yake.
Yes.
Nini kilipelekea ukaja ukafungua kampuni yako wewe binafsi?
Ndio tunarudi pale pale kwenye taarifa kwamba dunia inataka nini?
Yeah.
Dunia inataka urasimishaji. Kila kitu kinatakiwa kiwe rasmi. Serikali itahitaji kodi.
Sawa.
Mteja atahitaji assurance, dhamana. Mteja atahitaji PO box. Mteja atahitaji quality.
Sawa.
Mteja atahitaji professional ili aweze kuweka fedha yake.
Sawa.
Vitu vyote hivi havipatikani tu from nowhere. Huwezi mimi ukanigia kazi ya milioni 100, hujui inapatikana wapi, utanipata wapi. Lakini nchi inaendeshwa kwa kodi na kodi inatokana na wananchi. Taifa lolote ambalo linategemea misaada duniani haliwezi kusurvive. Kwa hiyo kodi yangu mimi ndio itakayoendesha taifa langu. Kwa hiyo kodi yangu mimi lazima niitoe.
Sawa sawa.
Sasa nitaitoa kupitia njia gani? Nitapata kazi kutoka kwa mteja alafu nikapeleke tu from nowhere?
Hapana.
Lazima kuwe na mifumo. Kwa hiyo nikagundua kwamba ili kuweza kuwa safe lazima uwe na mifumo. TRA watahitaji hela yao, serikali itahitaji kukutambua, itahitaji kurecommend, baraza la sanaa litahitaji kukujua ni nani, unapatikana wapi. Mteja atataka PO box, anwani wapi atakupata, atafika hapa, atakupata hapa, akikosa atamkuta nani.
Sawa sawa.
We are very busy, tuna travel, utaondoka ofisi utafunga, haiwezekani.
Sawa.
Kwa hiyo nikagundua kwamba hivi vitu vyote vinahitaji urasimishaji. Kwa hiyo nikaona ili kuwa rasmi ni lazima nifate mifumo.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio nikaenda BRELA ikanitambua, Baraza la Sanaa likanitambua, serikali TRA ikanitambua, ikaona huyu mtu, na nikatafuta hiyo muonekano wangu ukawa trusted. Ndo msanii pekee ambaye matamko ya nchi, matamko ya serikali, announcement kubwa za nchi nimeaminiwa kwa sababu tu ya jinsi nilivyojiweka kwenye jamii yangu. Nikisema naaminika. Ni binadamu pia, sio kwamba sifanyi mistakes, nafanya mistakes, nakosea na wakwaza wengi.
Sawa sawa.
Ni binadamu, kumbuka bado ni binadamu.
Sawa sawa.
Lakini ukilinganisha kati ya mazuri na mabaya yangu, mazuri yana nafasi kubwa, japokuwa mabaya yana kelele nyingi.
Ni kweli.
Yes.
Mazuri yana nafasi kubwa japokuwa mabaya yana kelele.
Yana kelele nyingi kwamba wewe utafanya mazuri 100, lakini siku ukifanya mistake ndogo ndio itakuwa ina shout, watu wote watakuhukumu kutokana na hilo tatizo.
Hii inamaanisha nini?
Wanasahau 99 uliyofanya mazuri. Huo ni mfumo wa kibinadamu.
Sasa.
Ndio maana nikasema tunapozungumzia kati ya uchafu wa kichwa na miguu, tuangalie zaidi tunatakiwa kusafisha wapi. Watu wanaambia Mpoto vaa viatu, wanasahau kwamba ni bora waambie watu wavae kofia.
Sasa. Sasa.
Wanasahau tu.
Ili tusichafue kichwa.
Kichwa ndo kina mambo mengi. Kichwa ndo engine, lakini miguu na
Sawa. Lakini mjomba mimi nafahamu pia alikuwa na Mjomba Bendi. Mjomba Bendi imeishia wapi au iko wapi sasa hivi?
Mjomba Bendi ni sehemu ya kampuni. Mjomba Bendi niliwahi kupiga kwenye mabaa. Zamani nilikuwa napiga kwenye mabaa. Lakini akatokea mtu mmoja akaniambia, kwa hadhi na heshima yako huwezi kupiga kwenye mabaa. Yaani huwezi sisi tunakuamini kama nchi. Of course huwezi kumtaja mtumishi mmoja wa serikali. Akaniambia hadhi yako huwezi kupiga watu wako nusu uchi, wanalewa, wanafanyaje? No, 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 no.
Sawa.
You stay home, jitahidi kutafuta kazi mbalimbali ili kwa hiyo mimi nafanya kazi zile ambazo ni rasmi za mataasisi, mashirika kwenye event maalum.
Sasa huko ndiko Mjomba Bendi inapopatikana.
Yes. Ndio.
Sasa mjomba, mimi nikushukuru sana bwana kwa kuweza kuzungumza na Watanzania kupitia ITV Super Brand, kipindi Jagina. Najua kuna mambo mengi sana watakuwa wamejifunza mpaka hapa tulipo. Japokuwa wiki ijayo tutaendelea tena kuzungumza mengi sana, kwa sababu najua mjomba saizi yupo kwenye masuala ya kilimo. Watu wanataka kujua pengine mjomba kaacha mziki au, lakini najua wiki ijayo tutakwenda kujua mengi zaidi.
Sana.
Yeah.
Na uambie watu mafanikio na utajiri inapatikana kwenye ardhi, kwenye kilimo.
Sasa mafanikio na utajiri vinapatikana kwenye ardhi kwa swala zima la kilimo.
Tuambie hivyo. Vinapatikana kwenye ardhi, kwenye kilimo.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, nadhani hapo umeibeba na mimi nimeibeba hiyo hapo. Mafanikio na utajiri vinapatikana kwenye ardhi, kwenye masuala ya kilimo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand mpaka wiki ijayo. Usikose kutazama, nitakuwa na mjomba huyu huyu. Tutazungumzia sasa jinsi gani ameingia kwenye kilimo na jinsi gani ameona utajiri na mafanikio ambayo yanapatikana kwenye ardhi. Pengine na mimi nitajifunza kesho kutwa na mimi nitakuwa mkulima. Uone utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.